Kazi nyoka.
Umeionaje ile kazi ya jana?
Kazi unyama mwanangu.
Yaani ni hatari. Sema hapa mwili wangu unaniuma na muda mrefu sijafanya mazoezi, kwa hiyo jana nilikuwa nasikia mwili unafanya kocho kocho, yani hapa niko hoi.
Oh, una wazo gani mwanangu?
Oh. Mi wazo langu hapo, twende kule tena tukafanya zile show, tukusanye hela zetu.
Oh, mwanangu, mimi na wazo mwanangu.
Wa, una wazo? Wazo gani hilo?
Oh, unaonaje tukienda kwa pasta?
Pasta. Oh, atakuwa mchungaji.
Ah, sio mimi. Watu wataka tuende kwa pasta.
Tukawa waumini.
Aku.
Aha.
Oh, tukatoe mafuta ya baraka yale.
Ah, hayo kama vile nishasikiaga hayo.
Wewe usionaga hata wakina Diamond wale wana maji ya baraka.
Eh. We.
Dairani,
Ndio mkuu.
naomba mrejesho.
Jana nimeenda pale, mimi nimefika nimenasa tangu jana usiku hadi saa 2 za asubuhi ndo amenitoa. Nimetoka pale nikaenda kuoga, ndo hii mida unaniona niko safi.
Wewe kila siku nakukataza masiara masiara, acha. Ni masiara yako. Sasa basi, Kayogera, Kibakuli,
Naam. Ndio mkuu.
inakupaswa, inawapaswa kammaliza Kinyonga Masauti. Sawa?
Yule ni mtoto mdogo sana kwetu. Tunaenda kummaliza sasa hivi.
Haya, pote.
Afu hapo umecheza au mafuta si ndio tukiyapata sisi nikipakapaka tukienda pale kwenye yale mambo yetu, nikianza kujikunja kunja nini watu wanaleta mihela kama yote.
Mbona kama kwanza ngojeni kuamkia shiko dada. Marahaba. Dada, mbona kama una hofu?
Hamna mdogo wangu.
Umekutana nini huko ulikotoka?
Tena.
Dada, kwa nini usifungue moyo wako ukaniambia hizo shida ili na mimi nikatafuta dawa ya kusaidia moyo wako?
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa, lakini jana nilichokutana nacho na leo nilichokutana nacho ni kitu tofauti.
Vitu tofauti.
Jana nilikutana na nyoka.
Nyoka?
Eh.
Mjini humu ukutana na nyoka?
Ndio unashangaa wewe mdogo wangu. Nilikutana na nyoka. Nilivyochukua jiwe ili niiue kwa sababu nilijua ni kitu hatari mbele yangu. Ile kugeuka tu nakuta nyoka haipo.
Haipo?
Eh. Cha kushangaza leo nakutana na pasta. Ananitishia, ananiambia nilikuwa nataka kumuua. Nikamweleza, nikamwambia hivi, mimi jana sikuonana na wewe. Akasema wewe ulitaka kuniua. Nikamwambia hapana. Akasema nyoka uliokuwa unataka kuua ndio mimi.
Ndio yeye.
Ndio mdogo wangu.
Dada. Nenda kwa mganga.
Sawa, lakini alinionya nisimwambie mtu yoyote. Amenitishia kuniua.
Amekutishia
Kuniua.
Kinyonga huyu?
Yule anaonekana ni mtu hatari sana.
Eh?
Anaonekana ni mtu hatari sana.
Amekutishia kuwa?
Eh.
Kinyonga huyu alonisaida mimi tumbo.
Sikiliza nikwambie, unapoenda pabaya. Hujakutana nao huku.
Sasa dada yangu mimi nitakusaidia.
Basi mimi niende. Kuwa makini.
Dada.
Habari yako?
Salama.
Kwa nini umekeuka nilichokuambia?
Ulichoniambia nilikuelewa. Lakini mbona hamna nilichokifanya?
Hamna ulichokifanya?
Hapana.
Sikiliza nikwambie. Ujue kabisa mimi kila unachokifanya na kuwa nimeshakijua muda mrefu. Kwa uliyoyafanya yote ninayajua. Sasa leo nitakuonyesha.
Nisamehe kakaangu kama nimekukosea. Nisamehe tu kakaangu.
Sikiliza nikwambie.
Nisamehe tu kakaangu.
Mimi sijawahi kusamehe mtu hata siku hii. Hata siku moja.
Nisamehe kakaangu.
Pastor Kinyonga Masauti, sina huruma hata siku hii. Sijawahi kusamehe mtu hata siku hii. Nina roho mbaya, nina roho mbaya zaidi ya shetani.
Kinyonga Masauti.
Miujiza mingi tajaa duniani ya uongo na wataikubali. Kuwa makini mama, kuwa makini baba. Mafuta ya upako yanauzwa, maduka yamejaa,